Nimehangaika naye miaka 4.
Sio miezi 4.
Miaka.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa nimehangaika kwa waganga wengi sana.
Hebu runeshe ni njoo njoo. Njoo shike. Njoo mwanangu wa udaku. Haleluya. Unaona nini?
Ni mimba baba.
Ni mimba?
Ndio.
Sio nguo.
Kanacheza.
Hospitali wanasemaje?
Kila ninavyopima ndo ananiambia ina miezi 8.
Kila unapopima.
Mwezi huu nilivyoenda ndo akaniambia ina miezi 8.
Umekuja na nani hapa?
Nimekuja mwenyewe.
Peke yako. Mwambie jirani yako mchawi bado unampenda. Mtikise wa kushoto na kulia muulize. Mtikise wa kushoto na kulia. Maana yake anachelewesha huyu mama asizae mnini? Mtoto. Sasa hebu chukua picha. Mtoto atakiwa azaliwe akiwa na miezi mingapi?
9.
9. Maana yake ukitoa miaka 4, toa namba 9, inabaki miaka 3 na miezi mingapi?
Mwaka 3 na miezi 3. Miaka 3 na miezi 3.
Miaka 3 na miezi 3. Maana yake amecheleweshwa.
Ndio.
Kwa hiyo mchawi ana uwezo wa kumcheleweshea mtu. Kama ameweza kumcheleweshea mama miezi 9, akampiga miaka 4, maana anamcheleweshea, lakini bado amebeba. Unaweza ukawa kwenye maisha ukawa na kitu, kumbe unatakiwa uwe mbali zaidi.
Ndio.
Kumbe kuna watu kama mimba huyu mama tu unacheleweshwa. Si kwamba ufanye biashara, unafanya biashara inaonekana, lakini hauna mafanikio nayo.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Yaani unafanya kitu, unafanya kazi, unaenda, lakini bado inaondoka hivi, analea tu.
Amen.
Na kila akasema kila mwaka akipima inaambiwa miezi 8. Kila mwaka miezi 8.
Ni kweli nabii mume wake alikuja hapa juzi akasema hivyo hivyo.
Mume wake alikuja, alikuwepo hapo?
Alishakuja hapa mara mbili akasema hivyo hivyo, ameenda kwa waganga sana. Na ndio maana aliposikia habari za redioni ndo akaja.
Nataka Ijumaa uje na mume wako, sawa?
Aya, sawa.
Kumbe namwambia sura ya kizee, kumbe mtu kashapigwa kabodi. Mwambie kujiangalia vizuri na wewe. Mwambie chukua kioo jiangalie, usije kuwa umerogwa sura. Hataki tena. Unaona miaka inaenda, mbona siolewi, mbona si, kumbe mwenzio amekupiga, amestopisha ulimwengu wa roho. Shika hivi tumbo lako dada. Dada shika tumbo lako. Unamwamini Yesu? Usichokonoe, fika hivi. Yes. Mimba ngapi?
Ya 5.
Ya 5. Kwa una watoto 4 tayari. Huyu ndio imekaa. Unamwamini Yesu?
Ndio.
Okay. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu. Haya. Nataka mtoke humu ndani. Nataka huyu mwanamke ajifungue sasa hivi.
Hawezi, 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 hawezi.
Hawezi.
Tumemfunga kila pembe. Tumefunga na vitambaa vyeusi. Tumechukua nywele zake tumezifunga. Na mume wake tumemfungia asipate kazi, awe anahangaika tu. Maisha yake yawe ya shida.
Huyo bibi yake yuko wapi?
Anamtesa mume wake, anampenda sana, anataka asimpende, mwache.
Haya.
Asitaki amsalie tena. Singusaka, singusaka, singusaka.
Kule ambako mmemfunga mmesema pembe 4. Haya, kimbia kamfungue sasa hivi. Kimbia kamfungue. Kimbia kamfungue. Nenda kamfungue. Nenda. Nenda. Nenda kamfungue. Nenda kamfungue. Pembe zote ambazo ulimfunga. Kimbia kwa jina la Yesu. Haya, mfungue. Fungua. Fungua tumbo lake lote. Fungua ile siku mlikuwa mmeifunga asizae. Ile siku ambayo mlifunga asizae, fungua. Fungua. Fungua uchawi wako wote. Toa, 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 toa vyote. Toa. Kila mawe mliomwekea, misumari mliomwekea, toa vyote. Kila vizuizi vyote vya kichawi. Haya, toa. Kusanya, kusanya, vyote toa. Usibakize hata kimoja. Vyote atazaa by fire by force. Na kuanzia leo ninakutamkia, nenda ukampakate mtoto wako katika jina la Yesu. Na akazaliwe akiwa hai na mzima, na hutazaa sanamu wala chatu, wala hutozaa kenge, wala hutozaa paka, wala hutozaa vitu vya ajabu ajabu, bali utamzaa binadamu kama wewe na mwenye akili timamu katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
By fire by force.
Amen.
Pokea kwa Jifungua vyema katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen. Hongera, niangalie huko. Gonga basi, usilie na wewe. Pole, gonga basi. Gonga. We.